Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Yes, kama kawaida tuko mtaani na hapa tuko eneo la stendi kuu ambako tutazungumza na wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanajulikana kama wajasiriamali ambao wanajaribu kutafuta riziki zao ili kuweza kuendesha maisha yao. Mimi ni Steven Lamek, niko hapa na nitaanza kuzungumza nao kama ifuatavyo. Ebana, mambo vipi?
Poa kabisa mkali.
Uko vizuri?
Niko poa.
Ebana, mbona kama hujachangamka, labda tatizo ni nini bro?
Nimechangamka sana brother. Sema tu ndio hivyo, unajua tumeshaingia kwenye kazi zetu sasa hivi na ugumu unaojua wa kibiashara brother sasa hivi.
Ndiyo.
Oh,
Hebu sasa niambie, niko eneo lako hapa, tunajaribu kuzungumza mambo kadhaa ambayo wajasiriamali wanakumbana nayo, hususan labda ni biashara haziendi, au wewe kwa upande wako kitu gani hasa ambayo kwenye biashara yako unakutana nacho zaidi?
ndio. Sasa cha kwanza kabisa kwa sasa hivi kuna changamoto kubwa sana kwenye hizi kazi za biashara, hasa kazi za nguo.
Mm,
Maana sisi na wamachinga tunafanya biashara hapa hivi makaburini.
ndio, ndio,
Kwa sasa hivi kwa Januari sasa hivi ni ngumu sana.
mm,
Maana ni kweli wateja wanafika hapa, sawa brother, lakini unakuta mnafungua kazi mpaka saa 12, saa nyingine hamna pesa kabisa.
mm, ndio, mm,
Ila sasa kwa hao pia kuna viongozi ambao kama viongozi pia wa viongozi wa ambao nao wako kwenye soko pia, si ndio hivyo bwana brother?
mm,
Na taarifa hizo pia nazijua, lakini nao pia wanaona kama vile ujamaa changamoto zilizokuwepo kwenye soko wanazifahamu.
ndio, ndio.
Wanazifahamu. Kiukweli ni hivi, hali ni mbaya sana brother ya Januari.
Mm. Hebu tuambie, labda unafikiri ni kitu gani hasa ambacho kinasababisha ugumu huu tunaouona, kwa sababu watu wengi tumekuwa tukiwasikiliza wanasema Januari ni mwezi mgumu. Je, ni kwa nchi ya Tanzania tu au unahisi hata nchi zingine Januari huwa inakuwa ngumu kiasi hiki?
Of course mimi nazungumzia sehemu ninapoishi mimi kama Tanzania.
Ndio.
Kwa hapa Tanzania kwetu sikudanganyi, sio kwamba ni hali ngumu kwa watu wote.
Mm.
Kuna baadhi, kwa sababu kuna mabiashara mengine sasa hivi watu wengine wanafanya kazi huko za maofisi ya viatu, wengine wana maofisi ya nguo, wanafanya kazi, lakini sisi tunaotegesha nguo kama hivi moja moja kwetu kwa sasa hivi ni ngumu.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa sababu ukicheki sasa hivi uchumi uko chini kidogo sasa hivi.
Hebu niambie, labda kwa siku nzima kuna siku inaweza ukaanza asubuhi unapofungua ofisi yako mpaka muda unaofunga biashara yako hujauza hata kitu kimoja?
Ina Mungu ni mwema tu, lakini inasaidia sasa.
Mm.
Sasa huwezi kuacha kuuza kabisa, maana unaweza kupata pisi moja pisi mbili, lakini inabana.
Mm. Ndio. Hebu tuambie sasa, una familia?
Familia sina, ila na mpenzi.
Una mpenzi?
Na mtoto.
Una mpango wa ku uko naye nyumbani.
Niko naye nyumbani, yani niko naye nyumbani ya.
Labda ya siku ambayo unakuja kwenye ramani zako afu ikatokea siku hiyo mambo hayajaenda vizuri, yeye kama mtu ambaye unaishi naye huwa anakupokea vipi unapofika nyumbani?
Yaani mimi ninachoomba, yani kwa wale ambao wana wapenzi, kwa sisi ambao tunafanya biashara, kwa wale ambao wana wapenzi, cha kwanza takiwa kwanza wapenzi sisi watuvumilie sana kwa kipindi kama hichi.
Eh. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Cha pili pia na mpaka hata wenye nyumba zetu sisi.
Mm. Mm.
Kwa sababu umeelewa bwana brother, wenye nyumba hizo ambao umetupangisha nyumba, si nyumba nao watakiwa watuvumilie. Yaani sasa mna mtu sina pesa, sina kitu.
Ndio. Mm.
Na yeye akuelewe kama mwanadamu.
Mm.
Si asikuchukulie kwamba huyu jamaa hana kitu naye nimtoe kwa sababu kuna pango yake ameweka.
Ndio.
Hakuna, natakiwa sasa tubebane kwa hichi kipindi cha sasa hivi. Kwa sababu tunaanza formula nyingine mpya mwaka mwingine mpya.
Mm. Mm.
Miaka ni ile, lakini tunaanza formula nyingine mpya na miaka mingine mpya brother. Kweli kabisa.
Naamini kuna vijana wengi ambao wanavutiwa na ujasiriamali lakini hawajajua wapi waanzie. Wewe unavyosema hivi unamaanisha kwa wale ambao hawajaingia kwenye mishe kama hizi, tuseme una neno gani la kuwaambia, kuwahamasisha au wakatishe tamaa kabisa kwamba bana huku ni kugumu?
No, kwa kukata tamaa ni ngumu. Mimi nawaomba tu kama mtu anataka kuingia kwenye ujasiriamali aje, sisi tutampokea, tutamfundisha na sisi kazi pia.
Ndio. Mm.
Kwa sababu hizi hali unazoziona hizi sio kama hali hizi za kila siku tu.
Ndio.
Kwa kipindi.
Hebu sasa labda ukikutana na kiongozi yote wa serikali leo, una lipi la kuambia nyinyi kama machinga, ni changamoto zipi ambazo zinakutana ili tutakapofikisha huko tujue kabisa, wajue namna gani wanaweza wakaanza kwa ajili ya kuwasaidia watu kama nyinyi.
Okay, si Mungu anatupenda kwa sababu sasa hivi pia ikifika tarehe 7 hapa atakuwa na waziri mkuu.
Mm.
Atakuwepo hapa naye ataangalia mazingira ya hapa Arusha na wananchi wake wanaishije hapa Arusha.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto kubwa atazipata hapa na wajasiriamali wengi watafika hapo hivi kwa sababu sisi ndo baba zetu wale bana.
Mm.
Watafika hapo, lakini kiukweli wajasiriamali kweli wanalia, biashara ni ngumu. Biashara ni ngumu, hamna pesa brother. Lakini sasa kama kuna mtu anataka kujiingiza kwenye umachinga pia au kwenye ujasiriamali pia, anaruhusiwa kufika na tukamfundisha kazi kama kawaida.
Mm. Ndio.
Kwa sababu hali ngumu wa kimaisha sasa hivi sio kama ni wa kila siku.
Ndio.
Ikawaida hati mwaka ukiwa unaanza upya, lazima kuna mabadiliko yanakuwepogi.
Mm.
Sababu matajiri zetu sasa hivi wengine wameshapiga mastoko ya mahela zao, wengine wako hawajarudi bado mpaka hapa.
Ndio.
Kwa hiyo maana baadaye ikifika kwenye mwezi wa pili, wa tatu, wa nne huko, kutakuwa kuzuri tu, mbona hamna shida. Lakini ninachoomba tu ni uvumilivu tu kwenye kazi.
Okay, tukumbushe majina yako.
Naitwaga Ismaili Ali Bakari Mngazija.
Okay, huyu ni Ismail ambaye tulikuwa tunazungumza naye, ni miongoni mwa machinga ambao wanapatikana maeneo ya stendi kuu, ambaye tumezungumza naye mambo kadhaa. Amejaribu kuzungumza sana na kusema kwamba baadhi ya watu wamekuwa hawana imani na kile wanachokifanya, lakini kwa upande wake uvumilivu ndo nguzo ya msingi. Lakini tuko na mfanyabiashara mwingine mdogo mdogo ambaye naye tutazungumza naye tusikie yeye kwa upande wake hali iko vipi. Bana, leo tuko eneo lako hapa ambapo ni sehemu ya biashara. Hebu tuambie kwa namna ambavyo unaona hali ilivyo. Watu wanasema Januari ni mwezi mgumu. Vipi kwa upande wako hali ikoje?
Kiukweli hali ni ngumu, biashara hamna, wafanya biashara ndo kama hivi tunapambana, lakini fedha tunapata kidogo, lakini hazikidhi mahitaji.
Ndio. Ndio. Lakini kwa namna ambavyo unaona labda ikitokea umekutana na kiongozi wa serikali, neno gani la kwanza ambalo unaweza ukafikiria kumwambia?
Yaani huwa nitamwambia tu aendelee kutupa fursa mbalimbali, mikopo, tuweze kusonga mbele zaidi.
Ndio. Na kuna vijana wengi wanatamani kuwa kama wewe, wawe na kibiashara chao cha kujitegemea. Una neno lipi la kuambia labda?
Mi nawaambia karibu sana, ila mwanzo huwa ni mgumu, lakini unavyoendelea mbele unaendelea kupata mafanikio zaidi na zaidi.
Tumekuwa tukiona labda sehemu moja unakuta kuna biashara aina moja, wapo watu zaidi ya watatu. Huwa mnawezaje kugawana riziki kwa maana au kila mmoja ndio ile tunasema kwamba kila mmoja anakuwa na bahati yake?
Yaani huwa tunafanya yani ni ile kitu kimetoka, mzunguko unavyoendelea kuwa mkubwa, tunaendelea kugawana hivyo hivyo. Mwisho wa mwezi tunagawana kidogo kidogo, huyu anapata na mimi napata, hivyo maisha yanazidi kwenda.
Wamekuwa wakisema kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo wanapokuwa kwenye eneo moja huwa hawapendani. Nyinyi kwa namna ambavyo unaona kwenye mazingira mnayokaa nyinyi, hili swala liko vipi?
Yaani tunapitia changamoto nyingi kutokana na yani jinsi tulivyo tumeshazoeana, tunaendelea kupambana na maisha yanaenda hivyo.
Ndio. Okay, nikushukuru sana ndugu yangu.
Na nashukuru.
Hebu tukumbushe majina yako.
Mi naitwa Kelvin Mushi.
Okay, huyu ni Kevin Mushi naye tumezungumza naye na kujaribu kuzungumza changamoto ambazo wanakutana nazo wao kama wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia wametoa maombi yao kwa serikali kuhakikisha wanawaangalia kwenye swala zima la mikopo ili waendelee kujiinua zaidi na kuweza kufikia malengo yao. Kumbuke vijana wanakumbana na changamoto, ukifikiria baadhi ndo wanaelekea kwenye ile piki ya maisha ambayo watu wengi wanayatamani, wanasema nchi ya ahadi, lakini mwisho wa siku nafikiri umeweza kuwasikiliza na utaendelea kuwasikiliza zaidi, kwa sababu hili litakuwa ni swala endelevu ambalo sisi kama Kismaty TV tutaendelea kulifanya. Mimi ni Steven Lamek kutoka eneo la stendi kuu, nikwambie kwa sasa hatuna la ziada.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.